Suala la uhifadhi wa wanyamapori kupitia matumizi ya teknolojia, wakati ambapo Kenya itaadhimisha siku ya wanyamapori siku ya Jumatatu wiki ijayo. Kufurahia turathi hii ya kitaifa basi ambayo inayoandaliwa na serikali ama inayolindwa na serikali kupitia shirika la uhifadhi wa wanyamapori hapa nchini KWS. Hili ni shirika ambalo katika siku za hivi karibuni limejikita katika uimarikaji wa miundombinu zake za teknolojia kwenda sambamba na kasi iliyoko ulimwenguni. Kumbuka mtazamaji, teknolojia huwa katika uhifadhi ni kitu cha muhimu sana, lakini inamaanisha nini? Matumizi yake hasa yanasaidia vipi katika kupambana na vitendo tofauti tuseme vya uhuni katika uhifadhi? Je, hali hiyo pia labda imepelekea uwindaji haramu hapa nchini kupanda ama kushukisha viwango vyake? Pia katika uhifadhi wa mazingira ya wanyamapori na hata wanyama wenyewe, kuna marafiki wa karibu wa shirika la KWS ambao mara nyingi sana wanasaidiana kuhakikisha kuwa tunakwenda sambamba na kasi ya ulimwengu katika uhifadhi, kuambatana na sheria na kanuni za kimataifa. Haya yote ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira pamoja na wanyama wenyewe na mazingira yao, manake hii ni turathi ya kitaifa inayotuingizia pato fulani kwa serikali kupitia watalii wa hapa nchini na hata wa kimataifa kutoka sehemu wanakotoka kusafiri na kuja hapa kujionea turathi kama hii. Turathi yenyewe inayozungumzia ni wanyamapori, kwa mfano wale watano bora ambao wanaweza patikana katika mbuga. Hapo tunazungumzia labda duma, simba, kuna nyati, kuna ndovu, faru na wanyama wengine ambao ni wa kuvutia ambao turathi hii huwa tunaigawanya vile vile. Ukiangalia Tanzania na Kenya, mara nyingi kuna zile mbuga ambazo zinapakana, zimegawanya tuna mipaka, lakini wanyama wenyewe huwa hawaelewi mipaka. Changamoto kubwa iliyoko hapa mtazamaji, huwa ni uwindaji haramu kwanza, ambao huwa uko mara nyingi, lakini katika siku za hivi majuzi kupitia teknolojia kumetokea usaidizi ambao unaokuja na umepunguza vile viwango vya uwindaji haramu, na macho mengi sana bado yamewekwa katika vituo ambavyo unakuta hapa ndio kuna wanyama. Na pili pia uhasama baina ya binadamu na wanyamapori wakati ambapo wanapigania rasilimali zile. Nakumbuka miaka miwili ama moja na nusu, wakati ambapo kulikuwa na kiangazi kikali, baadhi ya mbuga hapa kulikuwa na uhasama huu ambao ulionekana. Kwa mfano mbuga ambazo zilizoko kaunti ya Kajiado, Taita Taveta na maeneo mengine. Hapo unakuta binadamu ambao mara nyingi unakuta ni wafugaji wanagombania rasilimali ya nyasi ama maji na wanyamapori. Lakini kupitia teknolojia hivi sasa, ambapo ndio itakuwa ndio mada yetu zaidi tunayozungumzia vipi inavyotumika, bila shaka kumesaidia sana. Studioni naye mmoja wa wataalam ambao wanahusika sana na masuala ya uvumbuzi katika masuala ya uhifadhi wa wanyama, na pia yeye amekuwa akifanya utafiti wa mara kwa mara kuangazia yani masuala ya uhifadhi yanaelekea vipi na ni kitu gani kinafaa kufanyike. Manake hawa ndio wataalamu ambao wanalitafuta tatizo na wanaleta suluhu kupitia mashirika ya kijamii. Daktari Yusuf Wato, asante sana kwa kuwasiliana nasi siku hii ya leo na kuweza kufika katika studio kuliangazia swala hili la teknolojia zaidi katika matumizi ya uhifadhi wa wanyamapori. Labda kwa manufaa ya mtazamaji, Kenya tunajivunia nini kupitia hii turathi tulionayo ambao ni wanyama na mazingira yao ambao wanaoishi na hali yao ikoje kufikia sasa? Nadhani umetembea katika mbuga mbalimbali kufanya tafiti na kadhalika. Tuko wapi kama taifa?
Asante sana Bwana Manzu kunialika kwa studio ya KTN. Kwa kweli vile umesema, uhifadhi wa wanyama wa pori ni muhimu sana kwa nchi ya Kenya, na kwa sababu nyingi tu. Sababu ya kwanza ni kwamba kuna watalii wengi ambao wanakuja kuzuru nchi ya Kenya kwa sababu ya wale wanyama ambao tuko nao. Kwa sasa ni kadri ya zaidi ya watalii milioni 1 wanakuja kila mwaka, na hiyo inapatia Kenya mapato mengi sana, na pia kuna Wakenya wengi ambao wanapata ajira na kadhalika, na hiyo ni kitu muhimu sana kwa sababu inaendeleza uchumi wa nchi hii. Ya pili, Kenya imeweza kuhifadhi mbuga nyingi sana. Ile idara ambayo ina lead mambo ya conservation hapa nchini ambayo ni Kenya Wildlife Service, Wanasimamia mbuga kama 58 ambayo zinaitwa national parks ama national reserves ama sanctuary. Sanctuary ni ile sehemu ambao wanyama ambao wanawindwa sana kwa sababu ya zile trophy zao, pembe ya ndovu kwa mfano, ngozi na kadhalika, meno na vitu kama hizo.
Ndio. Ngozi, meno,
Tuko na sanctuaries hasa ya hawa wanyama ambao wanaitwa rhinos, maarufu faru.
Ndio. Faru.
Faru ambao wanawekwa kwa zile sanctuaries na wanalindwa kwa sababu wanatafutwa sana na wawindaji haramu kwa sababu ya ile pembe yake. Bali na hayo, kuna pia sehemu ambazo wananchi wa Kenya, communities ambao wametenga na wanaziangalia kama uhifadhi wa wanyama wa pori. Inaitwa conservancies. Hivyo ndio inajulikana, na tuko na kadri ya kama conservancies 200 ambao communities wenyewe wanazimanage na wanapata ajira kutokana na hizo conservancies. Na ya muhimu kabisa ni kwamba bali na ile mapato ambayo tunapata kutoka watalii, hizi mbuga ni muhimu kwa sababu huko ndio tunapata maji yetu.
Ndio.
Ukiangalia kwa mfano ile maji ambayo tunatumia hapa Nairobi ama Nakuru ama mji kubwa kubwa kama Mombasa, zinatoka kutoka kwa zile hifadhi za wanyama wa pori kama vile Chyulu na Mount Kenya, Mau Forest na kadhalika.
Ndio. Ndio.
So conservation ama uhifadhi wa mazingira na wanyamapori ni kitu muhimu sana kwa nchi hii ya Kenya.
Vyema kabisa, umeitaja vizuri na ukataja pia swala la fedha ambazo tunazoingiza, watalii wanaoingia. Lakini kwenye teknolojia ambayo tulionayo hii leo, vipi tunaitumia kuhakikisha kwamba tunaimarisha ulinzi ama uhifadhi wa hawa wanyama? Umetaja pia kwamba baadhi ya wanyama wanawindwa kiharamu kwa sababu labda ni pembe, meno, kucha na hata ngozi na vitu vingine ambavyo vinachukuliwa vinapelekwa nje, vinauzwa na kadhalika. Vipi teknolojia tunaweza tumia hapa kuhakikisha kwamba tunalinda maisha ya hawa wanyama na mazingira yao vile vile?
Ya teknolojia ni mambo muhimu sana katika hii sekta ya uhifadhi wa wanyamapori, na kwanza kabisa ndio uweze kulinda hawa wanyamapori vizuri, unafaa kujua ni idadi ngapi ambao uko nao kwa ile conservancies ama protected areas. Ya pili unafaa kujua vile wanahama. Kuna wanyama ambao wanahama katika msimu fulani wako hapa, msimu mwingine wanahama kwenda mahali kwingine kutafuta maji, chakula na kadhalika. Na usipoweza kujua hiyo, inakuwa ni vigumu sana kuwalinda kwa sababu haujui wako wapi, ni idadi yao ni ngapi na kadhalika. So kitu ya kwanza ndio uweze kujua idadi, kuna teknolojia ambazo zinatumika za kisasa. Kwa mfano kuna zile ndege ambazo zinaitwa drones, zile ndege ndogo ndogo ambazo hazina rubani zile.
Ndio. Ndio. Ndio.
So hizi zinatumika kuhesabu wanyama. Kuna teknolojia zingine kama vile kuweka mishipi ambazo zinaitwa collars kwa lugha ya Kimombo, ambayo inaonekana
Ni kama hiyo inaonekana hapo kwenye TV hivi sasa, unakuta ni faru ule amedungwa, zinaitwaje hizi, kuna vitu anawekewa kwenye pembe, transmitters ambazo anakuwa anafuatiliwa na anawekwa namba kama vile.
zinaitwa transmitters, ya vitu kama hizo. So hizo mishipi zina uwezo ya kulink ama kutuma ujumbe kwa satellite, na hizo ujumbe zinafikia walinzi ambao wanalinda hawa wanyama, zinafikia wale ambao wanafanya utafiti na kadhalika, na tunaweza kujua hawa wanyama wako wapi, wanaenda wapi na wanatumia sehemu gani ya maeneo ambao wanapatikana.
Ndio.
So kuna teknolojia kama hizo, alafu kuna zile teknolojia ambazo zinatumika kuzuia mizozo kati ya binadamu na wanyamapori.
Na wanyama.
Kama tunavyojua, wanyamapori na binadamu wanaishi kwa sehemu ambazo hasa binadamu wanaishi sehemu ambazo ziko karibu na hizi mazingira ama makazi ya wanyama ya wanyama.
Makazi ya binadamu, ya wanyama, ndio. Aha.
Na hawa wanyama idadi yao ikiongezeka ama pengine wakihama kutoka sehemu moja mpaka zingine, wanaweza kukutana na binadamu, na wakikutana kunatokezea madhara.
Aha. Ndio.
Aidha unaona ya kwamba binadamu wanauawa na wanyama kama pengine simba ama ndovu vile, wengine wanajeruhiwa, ama pengine hata mali yao. Kuna wale ambao wakulima ambao mashamba zao zinaharibiwa na ndovu, na tujue ya kwamba ndovu mmoja anahitaji chakula takriban kilo 300
Mhm. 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 Ndio. Kwa siku.
kwa siku. Na ukiwa sehemu kama vile Tsavo na uko na ndovu kama 14,000, unaweza kuona
Wataathiri makazi ya binadamu.
kwa kweli wanaathiri makazi ya binadamu, wanaathiri mashamba na kadhalika.
Aha. Aha. Aha.
Sasa kuzuia ile mzozo ya binadamu na wanyama, kuna teknolojia ambazo zinatumika.
Aha.
Moja ambayo inatumika kwa ndovu kwa mfano ni zile tunaita solar deterrent fences, kwa Kiswahili ni zile ua ambao
Ndio. Mnaweka ua ambazo zimezungukwa na nyaya za stima.
nyanza na inapata umeme kutoka kwa jua.
Jua, ndio, ndio.
So hizo fences zikiwekwa, hawa ndovu hawawezi kuharibu mashamba na wanatumia njia mbadala kuweza kuhama.
Mhm. Ndio. Aha.
So hiyo ni teknolojia tunatumia, lakini kuna teknolojia zingine hasa kwa wanyama kama simba, kama chui na fisi na kadhalika, ambao tunaweka zile kamera ambayo inaweza ku detect, inaweza kuona ni mnyama gani ambao anavamia boma ya wanyama, ya mifugo usiku, alafu inatoa sauti.
Mhm. Mhm.
So mnyama akivunja boma, kitu ya kwanza inaonyesha ni mnyama gani ambaye anakuja kuvunja ile boma, kama ni fisi, kama ni chui, ama ni simba na kadhalika.
Ndio. Aha. Aha. Ama simba. Aha.
Na inatuma ujumbe kutoka kwa ile kamera kwa mlinzi ambaye ako karibu, ndio huyo mlinzi aweze kukuja kuzuia ile uharibifu ya ambayo inatokana na wanyama hawa.
Aha. Aha. Wanyama. Aha.
Alafu ya pili, hiyo kamera yenyewe inaweza kutoa sauti ambayo inafukuza yule mnyama asivunje boma ya ng'ombe ama mbuzi ama kadhalika.
Mhm.
Na hii ni teknolojia ambayo saizi tunajaribu kutumia hapo eneo ya Masai Mara, na tunashirikiana na kampuni ambazo zinajua hizi mambo za teknolojia vizuri kama vile Safaricom, kama vile Vodacom na kadhalika.
Aha. Mhm. Mhm.
Na kwa saizi tunaona ya kwamba itakuwa na manufaa kubwa sana kuhakikisha ya kwamba wanyamapori na binadamu wanaishi kwa mazingira moja bila kukuwa na mzozano.
Ndio. Daktari Yusuf, umetaja kesi hapa ama baadhi ya mambo ambayo tunaweza chukulia mfano. Muna miradi munafanya katika baadhi ya hizi mbuga hapa nchini, Amboseli, Tsavo, Mara. Umetaja Mara pale na ukataja kwamba mnatumia baadhi ya washirika pia kuwasaidia kwenye miradi hii, na nina imani pia shirika la KWS pia mnashirikiana nao katika miradi hii ambayo mmeifanya mkitumia teknolojia katika uhifadhi wa mazingira na hata wanyama wenyewe. Je, kuna mafanikio yote tangu mwanze kutumia? Hapa tukizungumzia, najua tujaingia upande wa uhasama ulioko kati ya binadamu na wanyama. Je, imesaidia kupunguza visa vya wanyama kuuawa ama binadamu pia kuathiriwa?
Ya, kwa hakika kwa zile sehemu ambazo tumetumia, na kuna conservancy moja ambayo inaitwa Siana pale Mara ambapo tumetumia hii teknolojia, tunaona ya kwamba ni ya manufaa sana na inapunguza hii mgogoro kati ya binadamu na hasa simba, kwa sababu wale communities ambao wanaishi Mara wengi ni wafugaji, na hiyo ndio ile kitu ambao wanategemea kwa maisha yao.
Ndio, ndio.
So wakipoteza kitu kama mbuzi ama ng'ombe, inakuwa ni kitu kubwa sana, inaathiri familia, watoto hawawezi kwenda shule na kadhalika, kwa sababu hapo ndio wanapata fees na vitu kama hizo, karo za shule.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ile sehemu ambayo tumetumia, tumeona ya kwamba huu mzozano umepunguka kwa takriban 70%.
Na tunaona ya kwamba tukiweza ku deploy ama kupeleka hizi teknolojia kwa boma nyingi, tunaona ya kwamba hii mgogoro utapungua na jamii ambao wanaishi na hao wanyama wataanza kuona ya kwamba wanaweza kuishi bila shida na wanyama, lakini ya muhimu zaidi waone ya kwamba hao wanyama wanawaletea watalii na waweze kuanza kupata mapato. Na pengine nisisitize tu ya kwamba hii mbuga za wanyama ambayo jamii imetenga imeweza kuongeza ile sehemu ambayo sasa Kenya inajivunia kusema ya kwamba ni sehemu ambayo inatumiwa kwa kulinda kwa ulinzi wa wanyama wa pori.
Aha.
Na ukiangalia sehemu ambayo jamii imetenga ni kama 11% ya sehemu mzima ya ardhi ya Kenya, kulingana na 8% ambayo ni zile chini ya serikali, gazetted ones, yeah.
Ndio. Aha. Ya zile ambazo ziko chini ya serikali, gazetted ones that is. Vyema, jamii yenyewe imechukuliaje miradi kama hii? Maanake umezunguka sana. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa maeneo ya Marsabit kule pia tulipatana katika masuala haya ya uhifadhi. Jamii imejitolea vipi kuhakikisha kwamba ama kupata ufahamu kwamba hii ni turathi ambayo tunafaa tuilinde sote, serikali na sisi wenyewe? Je, wamepata kuelewa faida zilizoko katika uhifadhi wa wanyamapori?
Yeah, kwa hakika zile sehemu ambazo tumeweza kufanya kazi na partners wengine kama KWS ambao ndio wanasimamia hizi sehemu za mbuga na hata jamii wamefurahia sana sana. Kitu ya kwanza ni kwamba sasa wanaanza kuangalia wanyama kama njia mbadala ya kuweza kuwapatia mapato. Tunajua ya kwamba sehemu nyingi ambao unapata hizi mbuga ni sehemu ambao pia iko na shida ya hii mabadiliko ya tabia nchi.
Tabia nchi, ndio.
Unaona mara nyingi iko na haina mvua ya kutosha, ukame unaendelea, kwa nyasi inakosekana na maji na kadhalika.
Ukame ambao umeendelea, nyasi zinakosekana, ndio.
Na ukiangalia wanyamapori na mifugo pia ikiweza ukiwa na ile masomo ya kuweza kuziweka pamoja, ukiwa na ile ujuzi unaweza kuwa mfugaji, lakini bado uhakikisha ya kwamba wanyama pia wanalindwa.
Ndio. Wanalindwa.
So hawa jamii wanapata mapato kutoka mifugo yao na pia wanapata mapato kutoka wanyama wa pori.
Ulinzi wa wanyamapori.
Yeah, na unaona ya kwamba kwa sababu ya hiyo wameanza sasa kuona kwamba wanyama wa pori ni muhimu sana kwa maisha yao.
Tuje kwenye swala la teknolojia na jamii. Je, pia wao wamepata uhamasisho ama mafunzo kuhusiana na namna wanaweza tumia teknolojia kulinda wanyama? Maanake umetaja pale kuna kamera ambazo zimewekwa katika maboma ya wanyama wa kufuga na vile vile inapeana taarifa fulani kwa wahusika pale. Hawa wahusika ni jamii yenyewe ama ni maafisa wa serikali ama wa kaunti ama huwa mnafanya vipi hapa?
Jamii ambao wanahamasishwa kwa hii teknolojia, kwanza kabisa ni wale communities, wale jamii ambao wanaishi na hao wanyama wa pori. Alafu tunahamasisha pia wale walinzi, maofficers wa KWS, kuna wale ma rangers wanaitwa community scouts ambao wanafanya patrols kwa zile conservancies.
Ndio.
Kuna wale hata watafiti ambao wanataka kusomea mambo ya wanyama, ambao wanataka kujua ni wanyama gani ambao wanakosa hii mzozano na kadhalika. So tunajaribu kuhakikisha ya kwamba wale stakeholders wote, washikadau wote ambao wako kwa ile mazingira wanaweza kujua hizi teknoloji ni zipi, zinafanya kazi vipi, na pia wanafaa kukuwa na jukumu gani ndio waweze kuhakikisha ya kwamba wanyama wako salama na binadamu na mifugo yao na mali yao iko salama pia.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo kwa upande wenu mnahakikisha uhamasisho unafanyika ndio kabla mupeane vifaa kazi ambavyo vinavyohusika. Mtazamaji, ni kipindi ambacho leo tunaangazia zaidi swala la wanyamapori, hifadhi ambazo tuko nazo, jamii inayotumika. Kwa mfano unaona kwenye TV, hizo ni jamii ambazo zinazohusika katika uhifadhi wa wanyamapori hapa nchini Kenya.
Kando na hivyo, pia wamepata mafunzo zaidi kama anavyotuelezea kuambatana na teknolojia. Kwa nini tunakuja hivi leo? Tunakuja hivi kwa sababu wiki ijayo itakuwa ni siku ya Jumatatu pale, itakuwa ni siku ambayo itakuwa ulimwengu mzima unasherehekea wanyamapori ambao tulionao. Hii kama nilivyokuelezea ni turathi ya kitaifa inayotuingizia pato lenyewe ambalo linakuja vizuri sana kusaidia uchumi kuendelea. Kwa hiyo teknolojia, tuko kwenye ulimwengu ambao uko na kasi zaidi kuhakikisha kwamba teknolojia inakwenda sambamba. Je, Kenya tuko wapi katika matumizi ya teknolojia? Kama tulivyoelezewa hapa, tunaendelea vyema kabisa, isipokuwa bila shaka kutakuwa na changamoto ambazo zitatokea hapa na pale. Yusuf hapa ambaye ni daktari na mtaalamu wa masuala haya ya utafiti wa wanyamapori, tuko naye hapa kutoka WWF Kenya. Samahani sana, tulikuwa tuwe na mmoja wa kurugenzi kutoka shirika la KWS ambao walifaa kuwa hapa hii leo kutuarifu na mipangilio yao na mikakati katika matumizi haya ya teknolojia katika vita dhidi ya wale wawindaji haramu, lakini amefanya tafiti moja mbili ambazo tutakuja baadaye pia tutaangazia kwenye baadhi ya changamoto ambazo zilizoko, lakini tunakwenda kwenye pumziko fupi tu. Tutakaporejea pia tuna taarifa ambayo inaangazia kero ya wanyamapori katika maeneo ya Taita pale. Hapa tunazungumzia kaunti ambazo zimezungukwa na hifadhi za wanyama kama Tsavo ile ya mashariki na magharibi, na pia kuna Chyulu pale kama sijasahau, kuna mbuga ya kitaifa ya Amboseli. Wananchi wenyewe wanafanya vipi ili kuishi bila tatizo lolote la wanyamapori? Mwanahabari mwenzangu ambaye ni Hezron Kimari bila shaka atatufungulia taarifa hiyo baada.